Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 pale ambapo hayati John Pombe Magufuli alitutoka, nakumbuka pale Dodoma ulisimama mama yetu ukasema, niliyesimama mbele yenu ni rais mwenye jinsia ya kike. Yale maneno binafsi yalinipa tumaini kwamba mbele yetu amesimama kiongozi jasiri wa kuliendesha taifa letu. Lakini kama vile haitoshi, wakati unalihutubia bunge kwa mara ya kwanza toka umeapishwa, Mheshimiwa Rais, ulisema tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ulisema nitayaenzi mambo mema yote ambayo watangulizi wangu wameyafanya. Mheshimiwa Rais, nimebahatika baada ya kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi kufanya ziara mbalimbali katika taifa la Tanzania. Lakini vile vile nimetoka jana Ileje kwenye kampeni ya mgombea mwenza. Nimezunguka kuanzia Newala Plateau kule kwa mzee Mkuchika mpaka Mtukula, Kilwa, Kigoma, Tarime, Mwanza, Uheheni, Ubenani, Unyakyusani. Kila mahali ukienda unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maji. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye barabara. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi anavyojaribu kumtua mama ndoo kichwani, anasogeza maji karibu na mama. Unaiona sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kina mama, anajaribu kuwatua kuni ili watumie nishati safi. CCM oye! CCM oye! Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan aliyesimama kwa ujasiri siku ile ambapo taifa lilikuwa limejaa hofu. Wapinzani tulizani tutapita katikati. Kulikuwa na miradi ya kimkakati 17. Tukasema hatoweza. Mama akawa calm, akawa na utulivu, na hizo ndio sifa za uongozi.